Lengo ya ziara hii ambayo nimekuja wakati nilivyochaguliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kigamboni, nilitoa hii ahadi kwamba leo sitoshukuru kwa siku hiyo, manake nitakuja kuwashukuru wajumbe katika maeneo yenu, na katika ziara hiyo nitakuja mpaka kwa mabalozi. Kwa hivyo leo nimekuja kuwashukuru watu wa Kigamboni na nimekuja kutimiza lile ambalo niliahidi kwamba nitakuja kushukuru katika maeneo yenu. Nashukuru leo nimeifanya ziara hii, ni mwendelezo. Nimemaliza kata ya Pemba Mnazi, leo niko kata ya Kimbiji, nimeenda kwa mabalozi. Hakika wito ulikuwa ni mkubwa sana, mkubwa sana. Ukienda kwa mabalozi, watu ambao wamejitokeza kwa mabalozi ni watu wengi. Nimeweza kuongea nao, nimeweza kuwashukuru, lakini pia nimewapelekea salamu za kuwashukuru kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba amewashukuru kwa namna ya wao nao kwa kuchaguliwa, mabalozi wanachama kwa kuchagua na mabalozi kuchaguliwa pamoja na viongozi wote. Kwa hivyo mimi nimeshukuru, lakini pia nimefikisha salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa za kuwashukuru wananchi wa kata hii ya Pemba ya Kimbiji pamoja na mabalozi ambao nimepata nafasi ya kwenda kuwatembelea. Wananchi kwanza wamefurahi sana, wamefurahi na wengine wamesema ni kwa mara ya kwanza kumwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepewa salamu za rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuja kuwashukuru. Kwa kweli furaha yao ilikuwa ni kubwa sana, na nafikiria ndio maana mwitikio pia umekuwa mkubwa sana. Lakini na mimi nimepata nafasi hiyo kuwaambia wananchi ambao wamejitokeza, wana CCM hawa, kwamba kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aliyefanya kipindi alichokuwepo madarakani mpaka hivi sasa, amefanya mambo mengi ambayo wananchi nimewaelezea. Wananchi wengi walikuwa hawajui, kwa kupitia mimi wamejua, na kwa sababu najua wananchi wengi sio wote wanaangalia TV wala ambao wanaangalia wana taarifa za habari. Kwa hivyo yale ambayo rais ameyafanya ambaye mimi nimekuja kueleza, wananchi wamefarijika sana, na wao wamemtakia kila laheri, wamemtakia maisha mema yenye busara na hekima ili aweze kuongoza Watanzania. Hizi ni salamu ambazo nimepewa na wananchi wa kata hii ya Kimbiji. Tushirikiane kwa pamoja, uchaguzi umekwisha, sasa tuweze kusonga mbele. Lakini pia niliwaeleza kwamba rais ameruhusu mikutano ya vyama, wawe watulivu, wawapokee wapinzani wakija, wawasikilize, na yale wanaoyasikiliza wananchi wao wana haki ya kuyapima. Yale ambayo yanaonekana ni kwa ajili ya kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi wayachukue. Na nimewaambia wasitake tu kujibu hoja, hapana, tuzitafakari zile hoja zao na mantiki yake nini, na wakati ukifika sisi majibu tunayo, na majibu yetu sisi ni vitendo tulivyovifanya. Watakachouliza habari za shule, tutaonyesha shule, barabara tutaonyesha barabara, zahanati tutaonyesha zahanati, na wananchi yote wanajua. Kwa hivyo wito wangu mimi kwa wananchi wangu, viongozi, ni tuwe wamoja wakati huu ambapo chama chetu kinaelekea katika uchaguzi wa 24 25, kwa sababu lengo la chama cha siasa ni kukamata dola.